Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Kwenye ile kikao. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu kidogo ni ya masuala ya fungu la kumi na masuala ya kiuchumi.
Unamaanisha nini?
Nasema hivi, mbona sisi Wakristo huwaga nani hatupandi kiuchumi kama watu mataifa wanavyostawi?
Uko vizuri. Uko vizuri. Yaani nakupa 10. Usikae. Usikae, maana nitakuuliza swali.
Sawa, uliza.
Kwa sasa wewe unafanya kazi gani?
Kazi nafanya kazi zozote zile,
Wewe sema tu, usiogope. Hapa tunatafuta kutafuta njia. Kama tunatoboa hapa tutoboe hapa.
haina shida.
Ndio.
Natengeneza matofali huwaga na changanya makazi kidogo kidogo ya kutengeneza mkaa wa kugonga kokoto.
Sawa? Sawa. Sahihi.
Hizo kazi nafanya.
Kwa kila kazi faida yake huwa unatumiaje?
Kwenye matumizi
Ukipata laki unakula yote?
siri zote
Unafanyaje? Nipe tu mchanganuo.
kwenye laki 10,000 napeleka kanisani.
Ukipeleka 10,000 kanisani, ile 90,000 yote unakula? Unafanyaje?
Huwaga saa zingine na hizi imeisha tu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ameongea vizuri. Kitabu cha Malaki tuangalie. Tuangalie kitabu cha Malaki. Maiki nyingine iko huku. Ya baki na ya kwake. Sasa wengine sijui wataogopa kuuliza swali kwa sababu atabaki na maiki. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Yule jamaa aliyekuwa anaongea naye pale, muandikie hiyo Malaki sura ya 3. Kuna rafiki yake ana koti la kijani iko mbele yake pale. Unajua ile kikao kiliendelea muda mrefu. Nilikuwa nasubiri minisi yake.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Mstari wa 6 mpaka wa 11. Sikiliza hilo neno, mtumishi wa Mungu. Jamani, tuwe na utulivu.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Yeye Mungu hana kigeugeu. Wewe umetoa kwenye laki ukatoa 10,000. Hebu sema 10,000. Ukitoa 10,000 hujatoa sadaka, umetoa kodi. Fungu la 10 ni kodi. Fungu la 10 ni kodi, ndio maana ni amri. Sadaka ni hiari. Fungu la 10 ni amri. Jamani, Pentecost, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niko kwenu. Sio kwamba mnanitupa nje, na mseme na amen ya kwangu. Ehe, namna hiyo. Kwa kuwa ngoja bana, usiharakie bana. Wewe unaenda kutajirika, unajua. Wakupiga picha leo umevaa shati nyeupe kama ya bibi harusi. Wewe unakwenda kuondoka hapo, hutabaki hapo. Ila uelewe kwamba nini kilichokukwamisha. Ukilipa kodi utahitaji kulipa vitu vingine vitakavyokupa sasa nyongeza, kwa sababu kodi imehitajika kisheria. Fungu la 10 ni sheria. Ndio maana Mungu amesema leteni zaka kamili, nilete. So, swala lete sio swala la bembeleza. Lete, hebu sema lete. Ni kodi. Na ukitoa fungu la 10, Mungu atakachofanya atakulinda usiugue, utafetua matofali mpaka kichwa kitaisha nywele. Lakini hutaendelea. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Mungu wetu huwa hana kigeugeu. Akisema amesema. Akisema atakubariki, atakubariki. Hana kigeugeu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 7 na wa 8.
Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu, maana yake wewe ulisikiaga tu kwamba kwenye laki toa 10,000, nyingine yote chakata.
mmegeuka upande,
Chakata, na wewe unabaki hivyo hivyo. Kula yote, wewe unabaki hivyo hivyo. Ila tumaini hatutakukuta. Wewe tumaini hatukukuti. Kwa sababu ukitoa fungu la 10 ameahidi atakemea yule alaye. Kwa hiyo kila siku wewe utafetua tofali, lakini tumaini hautaenda, ila utabaki hapo. Na walokole wengi siku ya kutoa fungu lake la 10 anang'ang'ana na ile fungu lake la 10 kama utafikiri anang'ang'ana na msalaba. Hashiki kitu kingine na hapeleki sadaka nyingine. Amebaki pale pale. Haendelei na kitu kingine kabisa. Saa nyingine umekuja kutoa fungu la 10, ukitoka hapo nje unakutana na mama mjane. Alafu roho ukimwangalia tu hivi roho anakuambia mpe hela ya unga, hana hela ya unga. Unasema kwa jina la Yesu nimetoa fungu la 10 sana. Imekula kwako. Mwambie jirani yako imekula kwako. Mwambie imekula kwako. Kwa sababu Mungu ni roho, anapata faida yake kwenye maongozi ya roho. Tunaenda sawa? Tokea siku za baba zenu. Kwa hiyo aliyekufundisha juu ya kwamba Mungu ana shida na fungu la 10 alikufundisha hatua za kwenda mbele, lakini sio za kufanikiwa. Hatua za kwenda mbele maana yake uendelee kuwa na afya nzuri, shati yako isichafuke, ubaki hapo hapo, lakini shati usibadilishe mpaka utapiga kiraka. Hautanipenda. Hautanipenda. Unajua Biblia ni pana sana, ni bahari kubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Endelea mama. Ndio.
mkayaacha maagizo yangu,
Mkayaacha maagizo yangu.
wala hamkukusanyika, hamkuyashika.
Wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi,
Nirudieni mimi. Mungu leo ndugu yangu, unaitwa nani jina lako lile zuri?
Ima Emmanuel.
Ima, I say Mungu pamoja nasi. Wewe mrudie Mungu. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Lakini ona unasukuma maiki, usisukume maiki. Usiogope. Mimi asipokea maiki yetu. Jamaa huyo akae. Nimeona miguu yake imeloa maji. Endelea mwanangu, soma tu, soma tu, kuna wengine wanafanikiwa.
nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Huyo ndo ameuliza tunarudi sasa kwa namna gani? Watu hawatajiriki. Ni kweli na kueleza Ima, nisikilize, utajiri uko hapa hapa hapa. Yaani wewe uko nje kuna umbwa. Yesu alisema hapa. Tena utajiri udumuo na heshima. Sema amen. Yaani hapa sio tu utajiri na heshima. Ukiwa na utajiri wa upande huu hulali chooni. Hatukutani KSMC. Matajiri wa upande ule wako Ocean Road, utawakuta Benjamin Mkapa. Kule utawakuta. Kila siku wana stress, wana pressure ya kupanda. Utajiri wa huku huna pressure ya kupanda. Utajiri wa huku hutatembea na malapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wa huku ukinunua kitu chako wala huna mashaka. Utajiri wa huko ukivaa suti yako unasema wataniloga nini? Wa huku ukivaa suti unazidi kuwavuta wengine. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huku kuna utajiri udumuo na haki na heshima huko huku. Endelea mwanangu.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atanimuibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Sasa soma hiyo namna.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Oh. Mangapi? Sasa kwenye zaka wewe sio mwizi. Ila kwenye dhabihu wewe jambazi. Kaa mwanangu. Kaa bana taratibu usivunje kiti. Yaani kwenye zaka umefaulu mwanangu, tunakupa 15. Lakini kwenye dhabihu haupo. Dhabihu maana yake sadaka za shukrani.
Za moyo wa kupenda. Sema amen. Tena sadaka zisizo na manunguniko. Unatoa wakati unafurahi, unashangilia. Unakuja hapa kanisani, walokole wanakujaga na sadaka moja moja, utafikiri ni TAG au PAGT. Sadaka sio dini. Unatembea na sadaka moja, kama ni 1000 unatembea naye kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12, elfu elfu. Umekariri kama dirisha la nyumba yako. Una pole mpaka pole. Wewe umepita mahali pengine, umetoka hapa umeenda Katesh, ukakutana na mtu akakununulia chai ukanywa mpaka ukacheua. Sadaka yake iko wapi? Sadaka yake iko wapi? Kwani ilikuwa kwenye bajeti ya nyumbani kwako? Wewe umeenda pale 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 wanaita Iramba. Si ndio tunakokutana kaka jamani pale. Unakula, ukimaliza unasema ah, sadaka yake iko wapi? Sadaka yake iko wapi? Mungu anakuagizia mtu, anakusemesha. Saa hii unatoka tu hapo hapo kanisani, kama mnatoka mnasimama hapo nje, mtu mwingine Roho Mtakatifu anakuambia kabisa, yule mtu unamwona yule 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 yule, fanya kitu fulani kwake. Unamwangalia, unapeleka akili yako, unasema nimebakiwa na 5,000 tu, alafu leo nahitaji kwenda Katesh. Kumbe Mungu hayupo kwenye safari yako, ila ungefanya kile. Wagalatia sura ya 5. Namalizia kumjibu. Usikasirike. Jamani, si ndio kilichotuleta nchi hii? Jamani, haleluya. Si ndio kilichotuleta huku? Mna haraka eh? Okay, sawa. Tamuomba mchungaji Michael asinipige. Mstari wa 16.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema enendeni kwa Roho. Ndiyo. Sasa mtoaji wa sadaka lazima asikilize Roho. Enendeni kwa Roho, maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili utakwambia unahitaji kwenda kunyosha nywele zako kidogo, kwa hiyo usitoe sadaka nyingi, ishia kwenye 1000 tu. Mwili utakwambia pale nyumbani kuna nguruwe anaumwa, nahitaji kwenda kununua vidonge vya minyoo. Wewe ungetoa huku minyoo angeondoka. Hajanisikiliza. Shida yako wewe unaenda kwa kuona, sisi tunaenda kwa imani. Ulimwengu wa kiroho ni kwenda kwa imani, sio kwenda kwa kuona. Enendeni kwa Roho, maana kamwe hamtazitimiza tamaa. Tamaa itakuwepo tu. Wewe unasema leo nimepanga nyumbani kwangu tunakula mchele. Mungu anakuambia sio mchele, leo mfanyie mtu kitu fulani. Wewe unasema tumeshaweka kalenda nyumbani kwetu tunakula mchele. Wewe kula mchele utapata sukari. Umemzimisha roho. Jamani, amen. Tulikutana na swali la namna hiyo kule Karatu, mahali moja panaitwa Buger. Mtu mmoja alikuwa anataka kwenda Bariadi na akaja akauliza swali tena, akanyosha swali, wakati ule hatujaruhusu maswali. Akasema mbona watu wa kanisani maskini tu, maskini tu, alafu huko duniani watu matajiri. Nikamwambia kwani huko duniani wanafanyaje? Akasema mtu akienda Bariadi anatoa mtoto wake moja, anakuja ametajirika. Nikamwambia kanisani mwawe kutoa hata kipisi cha mtoto? Wewe familia yako hata saa hii ina watoto 10 na kitu. Mungu hata akikwambia tu nipe mmoja, unakemea kuanzia asubuhi mpaka unaomba wapendwa wakusaidie kukemea. Yaani kuna shida ndani ya kanisa. Enendeni kwa Roho. Yule mtu nikamwambia, wewe kule kama unatoa mtoto, huku kanisani ukitoa sadaka ipasavyo unatajirika. Yule ndugu kwanza, mchungaji wa ile kanisa akasema kaa chini. Nikamwambia usimkalishe, maana umeshanipa maiki. Alafu yule mtu nikamwambia, kwa hiyo usiende Bariadi, mimi naona wewe unaenda Bariadi. Akasema kweli naenda kesho. Yule hakuwa msiri, akasema kesho naenda. Nikamwambia sasa nisikilize, nakupa ushauri, unanijua, sikujui. Toa hapa kanisani sadaka itakaye mgusa Mungu. Hutabaki ulivyo, utakuwa mtu wa juu. Yule mtu akaondoka akauza dume zake 10. Alipouza dume 10 akaleta fungu la 10. Alipoleta fungu la 10 jioni akatuletea ndoo ya asali. Akasema haitoshi tu jamani. Kwanza alipoleta ananinyoshea mimi, nikamwambia hapana, peleka kwa mchungaji. Sisi ni watu, ni day worker tu tumepita hapa. Machinga wakipita mahali wasichukue vitu vya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Na akatoa sadaka yake kwa uaminifu. Yule mtu mpaka leo, mpaka kesho yuko juu. Mpaka kesho yuko juu. Ng'ombe alizokuwa nazo amewahamisha, amewapeleka pwani. Yaani yuko juu tu, yuko juu. Mwambie jirani yako yuko juu tu. Ng'ombe zake wakizaa lazima aulize nifanyaje? Wewe Mkristo wa kanisa hujawahi kuleta hata limbuko. Ng'ombe zako wanazaaga, huletaji limbuko. Mwambie jirani yako, wewe limbuko kwa mara ya mwisho umeleta lini? Limbuko wa ng'ombe ameleta lini? Ameleta lini? Ameleta lini? Amesema mimi nafuga nguruwe. Kwani nani ameleta hata wapaka? Ili tujue wewe ni mfugaji wa paka. Amekasirika. Haya. Natosha mwanangu, weka. Swali la pili.
Hivi kwa mfano kama tumemsema Musa, ukoma ukatupata, sasa tunafanyaje?
Ndio mama. Ndio. Sawa. Okay. Asante sana. Mnatubu tu. Unatubu tu ili ukoma kuachie. Ni toba tu. Msalaba hakuna mashtaka, hakuna kwenda mahakamani.
Amina.
Unarudi tu kwa Mungu. Hata wale watu wakati wa Petro walisema tufanyaje sasa ndugu zetu? Petro aliwaambiaje? Tubuni. Kila mtu akaamini abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapokea msamaha wa dhambi zenu.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mama, ni toba tu. Kasome Matendo ya Mitume sura ya 2. Wewe soma tu hiyo Matendo ya Mitume yote. Ni toba tu mama. Ili ukoma ukuachie. Tubu. Ili nywele za kichwa zirudi. Na hakuna lisilowezekana kwa Mungu, hata kama nywele zako zimeisha kichwani. Wewe mwambie Mungu sitaki kipara. Unaota nywele leo. Ameshangaa. Ameshangaa. Mama, una swali lingine, si umeelewa? Kaa taratibu kwenye kiti, usivunje. Matendo ya Mitume sura ya 2, wewe kasome taratibu. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Nilikuwa nataka kuuliza swali kuhusu wazazi wawili ambao wana imani tofauti, mama Mkristo, baba mpagani. Sasa kwenye kutoa fungu la kumi, baba anaweza akakataa kutoa fungu la kumi, lakini mama anatamani kutoa. Sasa akiiba labda akatoa kwa njia ambayo sio baba ajui, Mungu atapokea au imetoka tu?
Mithali sura ya 31. Ameuliza swali la akili. Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 14.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndiyo.
Maana kima chake chapita kima cha
Marijani.
marijani.
Ndiyo.
Moyo wa mumewe humwamini.
Kwa hiyo huyu mke kwanza, wewe turudi kwa huyu mke kwanza. Usijali, msimcheke mtoto wangu. Unajua nilishamwambia mapema unapunguza maandiko. Kwa hiyo sasa imemuumbua yeye mwenyewe. Atakuwa mwalimu sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu ngoja tukubaliane. Hebu tuongee, kaa kidogo mwanangu. Ule ni mlango, sio? Ule si ni mlango? Tukifunga mlango tukafunga na huu. Tukitoka kwa dirishani, unajua kesi yake ni kubwa sana. Mke kwa kanuni ni usalama wa ule mlango. Ndio kufuli pale. Kwa hiyo mke kwanza, mpaka mume wake ameshindwa kumwamini. Mpaka tu ameshindwa kumwamini. Kuna uji chafu imeshachafuka hapo. Yaani usiingie kwenda kuiba kwanza. Tafuta hiyo uji chafu umechafua wewe. Aliyechafua ni wewe mke. Hata kama umeokoka. Yaani mimi sina shida na wokovu wako. Nina shida na viwango vya wokovu. Aha. Jamani, amen. Unajua ameuliza swali lakini ni kwa niaba ya wengine, usikute Yesu. Wewe umeoa sasa? Una watoto wangapi? Bado. Okay, sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mke yeye Biblia imemsema hivi, Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atafanyaje?
Atamlinda mumewe. Ni sawa sio sawa? Hivi mlinzi, kinacholindwa na kinacholinda, nani anapewa silaha? Nadhani hutanipenda. Kinacholindwa na kinacholinda, nani anakaa na silaha? Mshike jirani yako, mwambie huwa nani anapewa silaha? Ni hela za benki au ni walinzi wa benki? Yes. Sasa wewe umekaaje mpaka benki ikamwaga hela, wewe umekaa tu? Haleluya. Utanikasirikia, lakini sijaja kufundisha ndoa. Nikija kufundisha ndoa utatoka kwenye kitu utakaa chini. Kwa sababu umeacha nafasi yako, nafasi yako ikaingiza pumba, alafu nasema mimi nitaiba sadaka. Wewe iba tu. Haitakiwi kuiba mwanangu. Anatakiwa kujua position yake. Inamaanisha yeye amekoroga nafasi yake. Hebu akina mama wanaoachiwa hela nyumbani wanyanyue mikono juu. Usinyanyue taratibu. Wanaoachiwa hela nyumbani na waume zao. Akiuza mbaazi anakuambia mama shika hiyo burungutu. Wote mikono chini, wameacha milango wazi hao. Wana matatizo makubwa sana. Huu ni ugonjwa wa kanisa. Endelea mwanangu na ile mistari.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumeo humwamini,
wala hatakosa kupata mapato.
wala hata kosa kupata. Kwa hiyo pochi iko kwa nani? Dogo, pochi iko kwa nani? Iko kwa nani?
Kwa mama.
Wewe saa hii mfunguo za nyumba yako hata kama hauna mtoto, ziko kwako, ziko kwake?
Kwangu.
Ziko kwako? Hazipo kwake. Kwa hiyo sio mwaminifu. Mpaka wewe unatembea na funguo. Hajaelewa. Wewe ndio umeelewa kuliko yeye. Yaani mwenye funguo hajaelewa, wewe ndio umeelewa. Nimeuliza funguo iko kwa nani? Amesema iko kwake. Maana yake store amefunga, mama asiingie. Si tunaenda sawa sawa? Si nimeuliza hapa. Funguo iko kwa nani? Iko kwake au kwako? Akasema kwangu. Sasa wewe unasema hajaelewa, unataka uchukue funguo umpelekee mke wake? Hamuamini sasa. Hamuamini. Wewe unataka umwaminishe. Sasa hawajapata mtoto ndio funguo iko kwake. Akipata mtoto. Halo, fanya hivi. Utanipenda sana. Na hata mimi sitaki unipende sana, ila mpende niliye naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mumeo humwamini, wala hata kosa mapato. Sasa kama ana mapato, si ana haki ya kutoa fungu la 10? Halo? Sasa ana mapato, kwani hana haki ya kutoa fungu la 10? Mimi ndio mlinzi, kujua kwamba magazini na risasi, si ni mimi? Mimi ndio nalinda hii familia. Mimi ndio naletewa. Kwanza mama ndio anayepelekewa mahitaji yote. Njaa ikija sasa hivi hapa kwenu, wakina mama wote wataachiwa watoto, waume watakimbia. Kwa hiyo wewe nenda kalinde mlango wako bwana. Wewe nenda katafute funguo. Muombe Mungu, nenda kwa magoti mpaka umerudisha funguo kwako. Ameshangaa. Na uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Usichukue kitu umume wako hata kukataza kutoa fungu la 10. Maadamu unatembea naye sawa sawa. Unamwambia tu mume wangu, unajua ili tufike hapa yuko Mungu tunayemtegemea. Kwenye hii 10 tupeleke kiasi fulani kanisani. Tena anakuambia nikusindikizie. Kuna waume wanasindikizaga wanawake kanisani, wao hawaji kanisani. Atakusindikizia. Jamani, haleluya. Malizia mwanangu mpaka mstari wa 14 tu, alafu inatosha. Tumshukuru Mungu, tutoe sadaka.
Humtendea mema wala si mabaya
Humtendea mema wala si mabaya siku zote.
siku zote za maisha yake.
Hebu sema zote. Kwa hiyo kama ni zote, na fungu lake la 10 atoe siku zote. Halo? Aisee, kuna mtu amekasirika.
Hebu mwambie jirani yako siku zote. Kakae naye basi vizuri kule nyumbani. Tena ukija kanisani, nani amekwambia wanaume wakae upande huu, wanawake wakae upande huu? Kaa na mke wako mahali pamoja. Ukiguswa na neno mwambie umeona hiyo? Umeona hiyo? Huyu jamaa saa hizi angekuwa na mke wake hapa, mke wake angekuwa anamwambia soma vizuri tena. Soma mume wangu vizuri. Soma vizuri. Sasa kamwacha kaja yeye peke yake, yuko hapa. Ah. Ungembeba hata kwa mgongo. Mwambie angalie YouTube. Kwenye YouTube atatukuta, atakuta huo ujumbe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Endelea mwanangu. Ehe.
Hutafuta sufu na kitani,
Utafuta sufu na kitani.
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Sasa wakina mama wengi hawafanyi kazi, wako humu. Wanakaa kama goalkeeper tu. Lete hela ya kibiriti. Wasomeni wanawake wa kwenye Biblia. We kila siku lete, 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 lete. Una akili sawa sawa kweli? Eh? Hutafuta sufu, hufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe. Akaliona shamba akalinunua. Malizia mwanangu.
Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Ndiyo. Sawa. Wakati watu wanasema mchele wa Magugu ndio mzuri, wewe mama ndio unapaswa ujue simu za michele ya Magugu iko wapi. Upige simu, leteni huo mchele mzuri, msichanganye na wakahama. Lete huo huo. Huyo ni merikebu wa biashara. Jamani, haleluya. Haleluya. Nikupe siri iliyoko kwa wanawake, moja tu, nisikupe mbili, moja tu. Sema moja. Mwanamke anaangalia TV mara moja, anaangalia taarifa habari hapa. Sema taarifa habari. Huku ananyonyesha mtoto. Sema ananyonyesha mtoto. Huku anachati na simu. Hapa anakaanga kitunguu. Jaribisha baba. Simu unatupa kwenye kitunguu. Wamepewa akili nyingi sana. Ndio maana Petro anasema ishini kwa akili, maana wale ni watu wa akili. Anaangalia TV hapa. Hapa ananyonyesha mtoto wala hangaiki. Hapa anapika, anakaanga kitunguu. Hapa ana search kwenye simu, anaandika na message. Macho iko huku, macho iko kwenye simu, macho iko kwenye TV, macho iko kwenye ziwa la mtoto. Wewe jaribisha mwanaume uone. Jaribisha, kajaribishe leo utakujua. Kajaribishe. Kama hujanitafuta, simu itaenda jikoni. Kwa sababu hutaweza. Hivi ni vitu vimewekwa kwao. Wana akili nyingi. We kama mtu umeambiwa ishi naye kwa akili, sio kiroho. We ni mtu wa akili. Ukichelewa umechelewa kule mbali, au ukija anakuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa mchungaji. Anaingia chooni, anapiga simu kwa mke mama mchungaji. Eti alikuwa kwako? Anataka ushahidi. Anataka ushahidi. Kwa hiyo huwezi kumdanganya, sababu ni mtu anataka majibu ya uso kwa uso. Mbona umekuja na harufu ya perfume? Nilipanda kwenye gari nikakaa karibu na mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa na sura gani? Mjibu. Halo? Mjibu, maana ni mtu wa akili. Akili ni ya kujibiwa. Akili sio ya kuishi naye kiroho, sio watu wa imani, ni watu wa kuona. Haya, shika sadaka yako tumtolee Mungu. Inatosha mwanangu. Watasoma, wana Biblia kubwa. Simama kwa miguu yako, shika chombo chako cha sadaka. Tunaomba chombo cha sadaka kwa wazee wa kanisa. Asante kwa kuwa mvumilivu kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupatia. Jina la Bwana na libarikiwe. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, mbona hutaki kunyanyuka? Mbona hamtaki kusimama sasa? Sasa mungekuwa mnawahi basi. Tuanze saa 3. Tunaomba chombo cha sadaka. Wangapi wametoa hatua moja kwenda hatua ya pili? Wangapi wanataka kutoka nje warudi ndani? Sawa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua Mungu yuko karibu nasi. Kesho kutwa tutafanya sala ya toba kwa wale ambao wamekosea kwa kuwasema watumishi. Kesho kutwa, sio kesho. Kesho tutakuwa na somo la sadaka.
Funika macho yako tuombee sadaka zetu tunazokwenda kumtolea Mungu. Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya utumishi huu. Libarikiwe jina lako. Asante kwa kile ambacho tumekisema. Ni wewe umesema na sisi Mungu, na sisi tumekusikia. Tusaidie tena, maana tuna kiu, tuna haja ya kukusikia zaidi. Tunatamani Bwana Yesu tufundishe, tunatamani kanisa lifundishwe, tunatamani tuelewe mpango wa kwako na kanuni ulizoziweka kwenye madhabahu yako. Tusamehe kama kanisa, maana tumepoteza njia, tumechelewa muda mrefu kwa sababu hatujawatii wenye mamlaka, na tulifikiri ile mamlaka haiwezi kutupatia shida, na kumbe imetupatia shida. Mungu, kumbuka rehema, tusamehe Bwana Yesu. Tupatie tena neema yako tena mchana wa leo tunapokwenda kukutolea sadaka. Naomba sadaka zetu zikawe harufu ya manukato kwenye kiti chako cha neema. Nenda kajitwalie utukufu kwa sababu ya utumishi huu, e Bwana. Katika jina la Yesu, mbariki kila mmoja. Mpe kutafakari maisha yake, mpe kutafakari mwenendo wake ndani yako Kristo Yesu. Ninajua kama neno lako linavyosema, wewe ni Mungu unayekaripia, ni Mungu unayeonya, ni Mungu unayekemea. Mungu, tukemee, tukaripie pia ili tuelewe njia, maana tunahitaji kama kanisa kuinuliwa tena. Ulisema kwenye kile kitabu cha Hagai sura ile ya 2 na mstari wa 9, ulisema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake ule wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Nami ninakuomba e Bwana, utukufu huu usiupoteze juu ya kanisa, maana kanisa ni la kwako Yesu. Gusa maisha ya kila mtoto wako, gusa ufahamu wake. Mungu, mgeuze kama amepatwa na ukoma wa Miriam, muondoe kwenye huo ukoma, mpe kuelekea njia iliyonyoka Bwana, mtafakarishe moyoni mwake Bwana. Nyamaza kimya mbele za Bwana wakati umeshika sadaka yako. Roho wa uzima yuko karibu nasi. Mungu anakutazama, anajua kuna maeneo umeanguka sana. Yeye ni mwaminifu, rehema zake ni za milele. Uwepo wake uko pamoja nasi mahali hapa. Mungu usituache. Mungu usimwache mtoto wako. Angalia moyo wake, mpe kujitafakari tena. Kwa nini amechelewa? Kwa nini haoni njia yake ya kupita? Kwa nini haoni mbele? Kwa nini haoni kufunuliwa asubuhi kwenye maisha yake? Mbona kumeendelea giza? Paulo anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Mungu, tunaomba neema yako juu ya kanisa. Naomba neema yako juu ya mtoto wako. Naomba neema yako juu ya kila mmoja ambaye Mungu umemleta kwenye semina hii. Hujamleta kwa hasara, umemleta kwa faida. Hiyo faida ikakuzalie matunda. Neno lako hili lisikurudie bure, likakuzalie matunda na ile tunda likazae, ili kila mmoja aone mlango uliofunguliwa mbele yake. Waondolee ukoma kwenye maisha yao, ondoa mateso yaliyowatesa, ondoa Mungu hasira yako juu yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dhihirisha uaminifu wako, waondoe ile roho ya Kora ndani ya kanisa, roho ya Kora ambayo imeangamiza kanisa. Mungu, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya Kora tunailaani kwa damu ya Yesu. Tunakemea nguvu za ushirikina, tunakemea roho ya masengenyo, tunakemea roho ya mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaliinua jina lako pekee lipitalo majina yote. Mungu, wewe ni mwaminifu. Pokea sadaka zetu. Hatununui kitu kwa sadaka Mungu kwako, lakini tunaonyesha mioyo yetu kwako. Sadaka zetu zinafunua mioyo yetu kwako. Mungu, kapokee sadaka hizi. Kwa sadaka hizi Mungu, hili neno lisiondoke. Nchi ya hapa mahali ya Gendabi pasikie neno hili. Anga la Gendabi na anga la wilaya Hanang' isikie neno hili e Bwana. Watu wako wakarudishiwe utukufu, kanisa likarudishiwe nafasi, kanisa likarudishiwe kulijua neno na kufahamu kweli, ili ile kweli ipate kuwaweka huru kwa jina la Yesu. Wasaidie watumishi Mungu, wamesemwa vibaya. Mungu, weka mioyo ya kusamehe ndani yao, weka mioyo ya kuachilia ndani yao. Inawezekana wamewasikia wakiwasema, Mungu wasamehe tena na wao, wasiwabebe wao, wahurumie, maana hawajui watendalo. Hata Musa hakutoa neno, lakini Miriam alipata ukoma. Hata Haruni aliporudi na kumwambia Bwana wangu, Mungu, tunajua watumishi wako ni bwana zako, neema yako iwe juu yao e Mungu, ili waweze kuwa na roho ya rehema juu ya kanisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Libarikiwe jina lako na litukuzwe na lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Tunaweza tukatoa sadaka zetu. Asante, karibu waimbaji.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.